Nimekuwa mbunge kwa mara ya kwanza tokea mwaka 2020 mpaka sasa. Ni kipindi kama takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi. Nachoweza kusema katika kipindi chote hichi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni mwepesi kufikika. Muda wowote unaweza ukamtumia message, ukaomba ushauri. Amekuwa ni mwepesi hata kutuelekeza namna ya kuchangia bungeni, namna ya kuwasilisha hoja zetu, na hata pale ambapo tunakosea amekuwa ni mwepesi kutuelekeza na kutambua kwamba tu kwenye ugeni. Kwa hiyo kwa hayo pia yanadhihirisha kwamba kiti anakiweza. Lakini nikiongezea pale ambapo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akiwa naibu spika alipokuwa akiketi kwenye kiti anaendesha vikao vyetu vya bunge, pasi na shaka kila mtu alikuwa anafurahia namna ambavyo anaendesha mijadala ndani ya bunge, namna ambavyo anampa kila mtu haki sawa ya kuchangia, namna ambavyo anatoa uhuru kwa kila mtu kuchangia kila anachotaka. Kwa hiyo inaendelea kudhihirisha kwamba mama huyu kiti cha uspika anakimudu. Lakini sanjari na hayo, si mara ya kwanza chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitisha mgombea mwanamke wa uspika. Ilishafanya hivyo kwa Mheshimiwa Mama Anna Makinda. Kwa hii inaendelea kudhihirisha namna gani ambavyo chama chetu kimekomaa kisiasa, kimekomaa kidemokrasia, lakini pia kimekomaa katika haki sawa za kijinsia. Kwa kumalizia, napenda sana kuwashukuru sana kamati kuu yetu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha umoja na mshikamano baina yetu ndani ya bunge, kwa sababu kwa kuturejeshea Dr. Tulia Ackson kuwa ndio mgombea wetu wa uspika wa Chama cha Mapinduzi, hiyo imetupa sisi imani kubwa sana na hamasa kubwa sana. Na zaidi ya yote, Dr. Tulia Ackson amekuwa naibu spika kwa miaka 5, amekuwa naibu spika pia katika kipindi hichi cha mwaka na ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo pasi na shaka hapata kuwa na msukosuko wote katika namna ambavyo kazi za bunge zitaendelea kuendeshwa, kwa sababu anayo historia, anajua pale tulipoishia. Kwa hiyo tutaendelea, hakuna kitakachoharibika, na bunge litaendelea kuishauri serikali katika uimara mkubwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue nafasi hii kuwasihi sana wabunge wenzangu, tutakapokwenda kwenye kikao chetu cha kamati ya wabunge wa CCM, tukahakikisha tunampa kura zote za ndio Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na vivyo hivyo pale ambapo tutafanya zoezi hili ndani ya bunge. Lakini niwahakikishie Watanzania, yani hili swala halina mjadala. Sasa hivi sisi wote wabunge tuko tunafanya pati na sherehe. Tunaishukuru sana kamati kuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Asante.